Ndugu mtazamaji wa EPlus TV, karibu katika kipindi chako cha Alama ya Mshangao, kipindi ambacho kitakuwezesha kufahamu mambo usiyoyajua. Katika darasa letu la leo tutakuwezesha kufahamu juu ya misitu ya kutisha kuliko yote duniani. Ama kama tunavyofahamu, msitu ni hifadhi, msitu ni kivutio, msitu ni hazina, msitu ni kinga. Mbali na hili, kuna baadhi ya misitu iliyoshika usukani katika kutisha na kuogopesha. Ni watu wajasiri tu ndio walioweza kuthubutu kuifika katika misitu hii. Mimi ni Salim Ikoki. Ili kuendelea kupata miendelezo ya simulizi zetu, tafadhali subscribe channel yetu ya EPlus TV. Pia unaweza kunifollow katika akaunti yangu ya Instagram kama Maropa. Bwana, leo tutakujuza juu ya misitu sita inayotisha ulimwenguni. Hii misitu huwa ni hatari sana kwa sababu huwa imebeba misitu yenye sumu, yani the toxic plant, ama uwepo wa wanyama wakali na wakutisha na walio wachache katika dunia hii. Kama tunavyofahamu, hii misitu huwa ni hatari sana kwa sababu imebeba miti yenye sumu na wanyama wa kutisha ulimwenguni. Bila kukuchosha, twende katika msitu namba 1 unaokwenda kwa jina la Crooked Forest. Huu ni msitu unaopatikana katika sehemu za nje za West Pomerania. Huu msitu unafahamika zaidi kwa sababu ya uwepo wa miti ya zamani sana na ya kipekee. Baadhi ya hadithi za kale zinaelezea kuwa chanzo cha misitu hii ya kutisha ni mafuriko makubwa yaliyowahi kutokea katika kipindi kirefu pamoja na vimbunga vilivyochanganyika na barafu. Hizo zimebaki kuwa kama ni nadharia tu, wakiendelea kushikilia imani zao za kishirikina. Sambamba na hilo, msitu huu umerekodiwa kuwa na matukio mbalimbali yasiyoelezeka kisayansi. Huu ndio Crooked Forest. Msitu namba 2. Msitu namba 2 unakwenda kwa jina la Teasing Forest. Msitu huu unapatikana karibu na magharibi ya fukwe za Madagascar. Una ukubwa wa kilomita za mraba 666. Unakaririwa kuwepo kwa miaka 200 hadi sasa. Huu msitu unafahamika kwa jina la msitu wa visu. Hii inatokana na kuwepo kwa miamba ya limestone iliyochongoka mithili ya visu na kupanda juu hadi mita 70. Inahitaji umakini sana kukatiza katika misitu hii, na kama ingekuwa kuna kitu kinatoka angani na kudondoka juu, basi kisingesalia salama. Msitu namba 3 unakwenda kwa jina la Black Forest. Huu msitu unapatikana katika eneo la mlima kusini magharibi mwa Ujerumani, karibu na mpaka wa Ufaransa. Ni msitu wenye kiza kinene, mwonekano wake wa nje unavutia, ila umebeba wanyama wakali na hatari, yani the deadly animal species. Miti yake imesongamana sana kiasi cha miale ya jua kutoweza kupenyeza na kugusa chini, na baadhi ya miti hii imekuwa ikivumisha ukelele wa kutisha ambao umekuwa ukiwagopesha wanaopita katika msitu huu. Msitu namba 4, Aokigahara Forest. Aokigahara Forest, msitu huu una mita za mraba milioni 32. Unapatikana kaskazini magharibi mwa mlima wa Fuji wa Japani. Msitu huu unafahamika kama msitu wa mizimu, yaani Ghost Forest. Ni eneo ambalo Wajapani wengi wamekuwa wakienda kujiua huko. Toka mwaka 1950 vifo vya watu 500 na zaidi vimekuwa vikiripotiwa. Kwa sasa mamlaka ya misitu Japani imeweka mabango marefu baadhi ya maeneo katika msitu huu yaliyokuwa yakisomeka, fikiri mara mbili juu ya maamuzi yako, kukufanya wewe kukukumbusha juu ya uhatari wa kufanya tukio lolote katika msitu huu. Msitu namba 5, Hoia Baciu Forest. Hoia Baciu Forest unapatikana katika nchi ya Romania na una ukubwa wa heka 295. Msitu huu umetunukiwa jina la Bermuda Triangle of Transylvania kutokana na uwepo wa matukio ya kutisha ikiwa ni pamoja na watu kupotea katika mazingira ya kutatanisha. Pia imeripotiwa UFOs, Unidentified Flying Object. Hivi ni vifaa vinavyoonekana vinapaa angani vinavyodhaniwa kutumika na viumbe visivyo vya kawaida. Pia watu waliofanikiwa kufika katika msitu huu wameeleza kuwa huhisi kichefuchefu, kiu, uchovu, kuwashwa na kutapika kila wanapoingia katika msitu huu. Msitu namba 6 unakwenda kwa jina la msitu wa Amazon Rainforest. Msitu huu pia unafahamika kama Amazonia, ni moja katika misitu mikubwa duniani.
Imechukua eneo lenye kilomita za mraba milioni 5.5. Kwa kuzingatia ukubwa huu, Amazon imekatiza nchi mbalimbali ikiwemo Brazil, Venezuela, Peru, Colombia, Bolivia. Japo usalama ndani ya Amazon Forest umeboreshwa siku hadi siku, ila bado vyura wengi, majoka ya kutisha na reptilians wengi wenye kutisha wamekuwa wakihatarisha maisha ya watu katika msitu huu. Bwana, leo tutaishia hapo katika simulizi hii. Ili kupata miendelezo yetu ya simulizi zinazoendelea, basi usisahau kusubscribe katika chaneli yetu ya EPLUSTV. Mimi ni Salim Ikoki. Karibu katika makala zinazofuata.